Kaunti ya Kakamega wanamtafuta mwanamume wa miaka 45 aliyewafunga kwa minyororo wanawe wawili na kisha kuwafungia ndani ya nyumba. Kulingana na jamaa za watoto hawa miaka 6 na 7, baba huyo amekuwa akiwanyima watoto chakula kando na kuwazuia kwenda shuleni. Naibu chifu wa kata ndogo ya Maraba Benson Ochango amewalaumu majirani kwa kutotoa taarifa mapema kwa polisi. Mshukiwa yuko mafichoni baada ya kutoroka alipofumaniwa na polisi. Watoto hao kwa sasa wamehamishwa hadi katika makazi ya watoto Mumias.
Hawa watoto walisema ni hali ya kawaida, baba yao huwa anafanya hivyo, huwa anawafunga kwa nyororo hivyo, na asubuhi kama jana walikuwa wamekunywa uji, alafu wanatarajia baba yao atarudi mwendo wa saa 3 usiku, saa 3 saa 4 ndipo aweze kupika ugali.
Na watoto wenyewe wanasema mzee anatoka asubuhi sana mapema by around 6, kurudi kwake saa 3 ama saa 4 usiku. Watoto wameshinda wakiwa wamefungwa hivyo. So in case of kitu yote ya hatari inaweza tokea, watoto waweze wakajisaidia.
Kupima chakula kwa nyumba inasababisha bibi yake wake wake watoroke mara kwa mara. Utapata kama mahindi iko, akiwa na unga atatoka nayo kwa baisikeli, na bibi yuko hapa amngoje saa yenye atarudi ndio wapike wakule.